Madam Rachel, mimi nina swali. Kuna msemo unaosema mchawi wa mwanamke ni mwanamke mwenyewe. Hii ina uhalisia au haina uhalisia? Ni kwamba wanawake hampendani au?
Anyway, watangazaji mna maswali, lakini kitu ambacho naweza nikasema mwanamke ni mwanadamu, na nikiangalia kwa hii elimu dunia, literature, vitabu vyote, wanazuoni na saikolojia ya mwanadamu, inaeleza kwamba hata vitabu, mfano kitabu cha Biblia, sawa, ambao ninaiamini na ni Biblia tukufu kabisa, inanielekeza na naelewa vizuri kwamba adui wa mwanadamu ni vitu vikuu vitatu. Wapo adui wengi sana, lakini vikuu ni vitatu. Cha kwanza ni shetani, cha pili ni mwanadamu ambaye ni mwanadamu na mazingira yake yote. Cha tatu ni mwili, mwili wa mwanadamu mwenyewe, yani mwili wa mtu kila mmoja binafsi. Sasa je, tukirudi hapa tunaona kwamba mwanamke naye ni mwanadamu. Yuko kwenye grupu la mwanadamu au mwanamke ni mnyama? So kitu ambacho naweza nikasema ni kwamba acha vitu viwepo, acha kila kitu kiwepo. Yes, na huo usemo upo, lakini sio wote, lakini lazima uelewe hilo psychological. Yes, kwamba kila mwanadamu ni adui mkubwa wa mwanadamu mwenzake. Kwa hiyo kitu ambacho naweza nikasema ni kwamba kila mwanadamu anatakiwa kumwomba Mungu kwa imani yake mwenyewe na kuishi kwa akili sana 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 na mwanadamu mwenzake. Awe ni mwanamke, awe ni mwanaume au awe ni mwanamke. Yes, ni kuishi kwa akili.